Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Moja ya kati ya habari kubwa kwa sasa katika soka la Tanzania ni kuhusiana na mkutano mkuu wa 44 wa CAF uliofanyika jijini Arusha na viongozi wa Simba kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salimu Abdalla Muheni Try Again na CEO wa Simba Sports Barbara Gonzalez walikuwepo katika mkutano huo, lakini kubwa ni kwamba viongozi wa Yanga walikosekana na wengi wakataa kuhoji kwa nini Yanga hawajahudhuria mkutano huu, wamekataa au nini. Lakini kaimu CEO wao Patrick Simon alikanusha taarifa kwamba wao wamepuuzia mwaliko, lakini akasema kwamba wenyewe walifuatilia mkutano kwenye TV kwa sababu hawakupewa mwaliko kama walivyokuwa jirani zao Simba Sports. Lakini wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba TFF haikuwapa mwaliko. So baada ya taarifa hiyo kutoka na kuwa gumzo mtandaoni, Shirikisho la Soka Tanzania TFF likatoa taarifa yake rasmi. Taarifa. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF linawaomba wadau kupuuza taarifa potofu zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusu mialiko ya mkutano mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF uliofanyika jana nchini Tanzania. Mkutano huo wa 44 wa CAF uliofanyika jijini Arusha uliandaliwa na shirikisho hilo na TFF ilikuwa mwenyeji. Wajumbe wa mkutano huo wametajwa katika katiba ya CAF na waalikwa wengine nao wanaalikwa na shirikisho na si TFF kama inavyopotoshwa. Nafasi ya TFF ilikuwa ni kutafuta mgeni rasmi wa kufungua mkutano huo na si vinginevyo. Ukiondoa kamati ya ndani ya maandalizi, Local Organizing Committee, washiriki wengine wote walialikwa na CAF wenyewe. Baada ya taarifa hiyo kutoka kupitia ukurasa wa Instagram, Haji Manara tunajua anatumikia adhabu, lakini ametia neno ambapo la kuonyesha kwamba TFF haikuwafanyia favor. Kuna mchezo walicheza bila mashabiki kwa sababu wenyewe hawakuandika barua CAF Cairo kwa ajili ya kuomba kibali cha kuruhusiwa kuingia na mashabiki. Manara akaandika hivi: kila uchwao ni kukanusha au kutoa taarifa juu yetu, aidha asubuhi au usiku. Wakimaliza hii, kesho watasaka nyingine, ili mradi ni sisi tu. Ila kuna taarifa moja sijaona popote kukanushwa, ile ya kutotoa taarifa kule Egypt juu ya mahitaji yetu ya kucheza na washabiki. Tulipoteza mapato, serikali ikapoteza kodi pia. Tukaingia uwanjani bila wafuasi wetu kwa uzembe wenu, ili mkikaa wepesi kwa timu yenu pendwa kuandika barua Egypt, na wakaruhusiwa washabiki wao. Ingekuwa sehemu nyingine mida hii tungekuwa tunaongea mengine, lakini ndio football made in Tanzania. Wakikanusha hii, njooni Kigali mje kuniita kuku. Huo ndio ujumbe wa Haji Manara kuhusiana na taarifa ya TFF. Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.